Is it true kwamba hauko GSM tena?
Wewe kabisa Misi unaamini eti kwamba mimi GSM anaweza akanifukuza kabisa kama mbwa, toka hapa nisikuone sijui. Kwanza hana karakta hiyo.
Watu hawakutegemea kama siku moja ukaribu wako na Diamond utarudi kwa kiasi hili.
You know, hatukuongea miaka 7.
Haiwezekani.
Sisi wa Manyema, yani nongwa kama
Kwa hiyo kila mtu alikuwa anamvizia mwenzake. Oh, yani wewe na Mheshimiwa Rais ni kama auntie au bibi, I don't know, sijui mama, the way ambavyo
Na nikaa na wazo mimi na uhakika hata mama mwenyewe lazima kuna watu wake atakuwa anawapenda makomedia.
kweli kweli. Mi ni mmoja kati ya watu ambao tulitoa tuzo siku ile.
Yep. Baada ya pale umeona makomedian wanaitwa kwenye event za Mheshimiwa Rais, wana perform na wenyewe kama part of performance.
Yeah. Mheshimiwa Rais, tukipata hiyo chance tutafurahi sana.
Dozen Selection.
Karibu kwenye another episode ya Dozen Selection, na leo tumekaa na jamaa ambaye alianza music akiwa anafanya kazi na band, baadaye akaenda kufanya kazi kama solo artist, akatengeneza jina lake, kolabo kubwa, watu wakamfahamu zaidi. Ni wachache sana ambao wanatumia brandi zao kuendeleza majukumu yao. Jamaa akaona hiyo haitoshi, akaingia kwenye biashara, na biashara ambayo alikuwa anaifanya ni agency ya matangazo, imefanya poa sana. And now tunamuona jinsi ambavyo anabadilika. Maswali yanaweza kuwa mengi, ila jamaa ameingia kwenye biashara ambayo duniani kote inatamkwa kwamba ndio biashara ambayo inaingiza pesa nyingi na kukufanya uwe tajiri, biashara ya real estate. Ladies and gentlemen, my brother Ommy Dimpoz.
Chi.
Karibu kwenye Dozen Selection, bro.
Bana, asante sana ndugu yangu.
You good?
Mambo vipi?
Freshi.
Fresh.
Yani wapeni story moja mimi na Ommy Dimpoz.
Kwa nini uzeeki?
Lakini interview ni ya kwako.
Sawa, lakini kwa nini uzeeki?
I don't know, man. Mi kama Pharrell Williams, I'm a vampire.
Kweli wewe vampire.
Yeah, lakini pia ujue mi nimeanza kutangaza nikiwa mdogo sana.
Kweli.
Kwa hiyo watu wananipima kwa ule umeshanielewa.
Yaani wewe Mr. Blue wa watangazaji. Kwa hiyo ukimuita Mr. Blue mkongwe kuna time kama unamuonea, kaanza kuimba mdogo.
Yeah, kweli kweli. Kwa hiyo hiyo imenitengenezea mazingira ya kuonekana kwamba niko muda mrefu, sizeeki na nini.
Yeah, kweli. Tuko muda mrefu. Yeah.
Do age imesogea.
Na ume inspire vijana wengi.
Na shukran.
Kweli vijana wengi tunawasikiza. Unakumbuka tukienda mikoani zile kwenye mafiesta fiesta, matamasha mengi, tukikutana na zile local radio. Sasa mfano hapa mmeenda Kigoma pale unakuta kuna labda Kigoma FM ni lazima tutakuta kuna dazeni wao pale utasikia.
Kuna dazi. Sema mimi siipendi sana, huwezi kuamini.
No, lakini sasa hiyo ndio inakufanya unaonekana kwamba umefanya kitu kikubwa, you know?
True, true.
Yeah.
Thank you.
Asante.
Yeah, hongera bana mzee.
Nashukuru.
Yeah, and vitu vingi sana, lakini mimi naanza na vitu vikubwa ambavyo umevifanya, alafu nika recognize nikasema huyu jamaa amejipanga.
Kana hongera ya vitu vingi. Ndio.
Kwanza ni zile tuzo za comedy.
Yeah.
Unajua watu wengi walikuwa hawajawahi kuwatunuku au majamaa kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Ulikuja na wazo na ikafanikiwa, Mheshimiwa Rais akaja kwenye event.
Kabisa. Kabisa.
Hebu niambie kwanza lile wazo lilikujaje, and then kumwalika Mheshimiwa Rais. Yo.
Bwana, it was just a blessing tunaweza kusema. Unajua kuna vitu vingine hata kama ukifanya kwa akili yako, lakini kuna time Mungu naye anakuwa kahusika kufanya lile jambo liwe rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo na nafikiri pia nilikuwa na timu nzuri ambayo iliweza kusupport, lakini binafsi mimi napenda comedy na unajuaga yani mi mwenyewe watu wanajuaga kabisa kwamba Ommy akiwepo hapa kutakuwa na positive energy, you know.
Wewe mwenyewe ni
Kwa hiyo na nikawa napata maoni, mfano kama Flaviana Matata alikuwa ananiambia, Ommy bwana, inabidi utupe hata show moja ya comedy. Nikamwambia jamani, hatuwezi tukafanya kila kitu. Nakumbuka Sofia Byanaku mke wa Profesa Janabi kwa ananiambia, dadangu yule bana, Ommy, unajua wewe unachekesha sana, kwa nini usifanye hivi na hivi? Kwa hiyo ilikuwa kila mtu anajaribu kuniambia. Sasa nikafikiria, ndo siku moja nikakutana na kijana mmoja anaitwa Ibra, ndo akaniambia bwana brother, kuna hili kitu tunaweza tukafanya, ushanielewa? Kwa hiyo alivyoniambia nikasema kweli nafikiri hapa hili wazo ni zuri. Lakini sasa tulivyoenda the way forward, kuna mambo yakaingiliana mimi na Ibla, yani ikashindikana.
Ah, okay. Ah, okay.
Umeshanielewa, kuendelea na hilo wazo.
Yeah. Mm.
Lakini bado mimi nikalibeba kwa sababu tulidiscuss mimi, business manager yangu Seven.
Mm. Ah, okay.
So wote tulikuwa tuna discuss kwamba hao, mimi nikaambia sasa mimi naongea yani hivyo ndo vikao vya mwanzo tumepata, naambia wajua hichi ni kitu kikubwa, tunaweza hata tukafanya mpango tukaomba tukamwalika Mheshimiwa Rais na wanaweza kukubali, sababu nafikiri ni industry mpya ambayo inahitaji support na imekuwa inatufurahisha kila mmoja.
Yeah. Mm.
Na nikaa na wazo mimi na uhakika hata mama mwenyewe lazima kuna watu wake atakuwa anawapenda makomedia.
Kweli, kweli, kweli.
You understand? Kwa hiyo what happened, nikalipeleka wazo kwa Mheshimiwa Mwana FA.
Mm.
Sababu nikasema hapa kwanza niende kwa waziri wa muhusika pia wa sanaa, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mm.
Yeye akaniambia wazo zuri, lakini itakuwa vizuri washirikishe na wadau wa comedy wenyewe.
Ah, okay. Yeah. That makes sense. Yeah.
Kuwashirikisha wadau wa comedy kwa sababu wao ndio wenye industry yao. Wewe umetoka kwenye unajulikana kama mwimbaji, usije kuonekana kama umewaingilia.
Mm. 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 Mm.
So alivyoniambia vile nikasema yeah, you are right. So nikaanza kutafuta tafuta wadau wengi na nikawa naangalia ambao pia kwenye industry ambao wanafanya vitu vizuri vikubwa, mfano kama vile Cheka, umeona katika ile early stage nikawashirikisha kina Koi, na nikaona ndugu yake Koi, Clay, awe kama kumfanyia ile sasa kufanya consultation because anaielewa hii industry.
Mm. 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 Ah, okay. Mm. Mm. Yeah, Clay. Mm. Industry. Yeah.
Lakini nikamwambia Clay, nyinyi mpo kwenye stand up comedy, nataka tuzo zihusishe karibia kila mtu.
Mm.
Umeelewa? Kila mtu anaye deserve kuwepo, hata tu kualikwa, kupewa ile heshima awepo.
Mm. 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 Mm.
Unaona, baada hapo kwa hiyo tukakutana pia na watu wa BASATA na bodi ya filamu sasa watusaidie kutengeneza na kamati ambayo ikawa chini ya uwenyekiti wa Mheshimiwa Waziri.
Ah, okay. Yeah. Okay.
Umeona, ndo kwamba na yeye waziri atusaidie sasa kupeleka maombi Mwana FA kupeleka maombi officially sasa kwa serikali.
Mm. Mwana FA sasa. Yeah. Yeah. Mwisho. Yeah.
Kwa sababu yeye ni kama ana play part yake kama serikali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwanza tulijipanga. So hata serikali yenyewe iliona kama hawa wamejipanga, na tukaelezea uzuri kwenye presentation kila tulichokifanya yani tulichokiahidi kwamba bwana tunataka tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na tutatafuta wadau watusupport, kwa sababu hii ni mara ya kwanza wadau watusupport, hata zawadi iwe kubwa, tujaribu tu kumotivate hata tuzo zingine zinazofanyika, isiishie tu kumpa mtu trophy afeel kwamba mwakani inabidi niongeze msuli.
Mm. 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 Kweli. Yeah.
Kwa hiyo hata tulivyozitangaza, okay, kuna wengine walichukulia
Yeah, kawaida yeah.
hivi na hivi, lakini joto lilipanda kadri siku zinavyoongezeka. Kwa hiyo big up kwa wanakamati.
Yeah, kweli.
Kuna Miss Fauzia. Fauzia unamfahamu?
Yeah, namfahamu. Mm.
Fauzia Abdi yuko pale Clouds.
Yuko pale Clouds, yeah? Yeah, namfahamu.
Alikuwepo pia, alikuwepo Mark Mwinsha, alikuwepo pia Salama Jabir, na alikuwepo of course Clay, kuna Darema, yani watu wa kuna Dr.
Ah. Mm. Mm. Ah, yeah. Mm.
Mapana, umeona na pia mkurugenzi wa bodi ya filamu, uzuri naye ni muigizaji, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwake pia kutu accommodate.
Mm. Mm. Yeah. Rahisi. Mm. Yeah.
Kwa hiyo walikuwa watu wengi, wengine pengine nimewasahau samahani, lakini ilikuwa ni timu kubwa. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Wizara ya Sanaa na nini ndo jambo likatokea, na nafikiri tuliset standard.
Yeah, mliset standard.
So far mimi nikiangalia event nyingi zimekuja, tuzo tuzo nini, lakini bado ile standard it was the best.
Mm. Mm. Kabisa.
Timing, production, kila kitu kilikuwa on point, mpaka watu wa tuzo.
Mpaka watu wa tuzo.
Yani alafu ilinifurahisha serikali pia iliivaa sema kwamba vijana wamefanya kazi, acha na sisi tuwasapoti kwa namna fulani.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wengi ambao mimi pia sikuwaalika au kama kamati hatukuwaalika, lakini tukakuta wamekuja, kwa wadau ambao baada ya pale umeona makomedian wanaitwa kwenye event za Mheshimiwa Rais, wana perform na wenyewe kama part of performance.
Mm. Yeah. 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 Mm. Mm.
Wawili watatu, ndio huyu amepata bahati hii.
Mm.
Juzi wakati wanazindua kanisa la Mwamposa, ile tent, alikuwepo yule comedian mwingine anaongeaga kama Mchaga yule, kama Dr.
Ah. Lile hema. Mzee Shai.
Shai, Mzee Shayo, sorry, alikuwepo pale.
Ah, Mzee Shai.
Kwa hiyo kila mtu anapata nafasi kulingana, hamwezi mkaenda wote kama kundi, lakini tuliweza kuona pia tukaunganisha.
Nafasi.
Nadhani unajua kuko kuna ile nani watu baki na Cheka Tu, kwa hizo kama Simba na Yanga, lakini siku hiyo kila mtu alipata nafasi, aliperform mbele ya Mheshimiwa Rais kuonyesha maki kwa pia maneno mengi, labda kutakuwa na upendeleo na nini.
Watu baki. Cheka tu. Mm. Okay. Yeah. True. True. Yeah. Mm. Mm.
So tuzo hazikosagi
Lawama.
lawama, hazikosagi kasoro, lakini tulijitahidi.
Mm.
Kwa hiyo tunatarajia mwakani kuboresha zaidi, na pengine tutajiachia zaidi kwa sababu tutakuwa nafikiri wenyewe wenyewe.
Okay. Okay. Yeah. Yeah. Ilikuwa poa sana. Mi ni mmoja kati ya watu ambao tulitoa tuzo siku ile.
Yep.
Maswali yalikuja mengi. By the way, watu inabidi wafahamu kwamba interview ya kwanza ya Koi wakati anafanya show yake ya kwanza ya Millennium Towers pale, mimi ndo nilimfanyia. Alikuja kwenye kipindi pale and then akaniambia na show yangu na nini. XXL ilikuwa haijawahi kufanya interview ya nje ya mtu ambaye anafanya music. Kwa hiyo nikaona okay, jamaa ana idea nzuri ya comedy.
Sasa.
Ukiangalia wenzetu Ulaya comedy ina take over. Nikasema
So tu ku take over, yani ukisikia maisha wanaoishi, utajiri waliokuwa nao ama stand up comedian, kama unavyoona wale watu wanavyojaza kwenye arenas, stadiums.
yeah.
Exactly. Mtu kama Kevin Hart anaendaga kwenye manchi kama Australia wapi, anafanya show kwenye stadium, yani kama hapa kwa Mkapa anapajaza, watu wanaenda tu kucheka.
Kevin Hart. Yeah. Sold out. Yeah.
So tena tiketi ni ghali zingine kuliko hata za wasanii wanaoimba.
True.
So ni sanaa ambayo iko very serious na ni ya walipa kodi.
Yeah, iko
Yep.
yeah, big time. Na ina watu wengi sana. Ukienda kwenye show zao ndo utajua ukubwa wa hii comedy industry.
Ina watu wengi sana kabisa. Yeah.
Yeah. So pale ndo nilipomsupport Koi, show ikafanikiwa. Nafikiri yeah,
So you are part of the movement. Manake hii ni kama movement, kila mtu ka play part yake.
yeah, it's a movement. Yeah, it's a movement.
Yeah. Ndo na mimi kwa sababu ya mapenzi yangu ya comedy ningesema, sio lazima niwe comedian, mbona hapa kuna gap.
You're right.
Gap lenyewe ni lipi?
You're right.
Tuzo.
Yeah.
Sawa tu, tuanzisheni tuzo.
Yeah.
So tunaomba tu Mungu na wadau waendelee kusupport kwa mwakani, tuweze kufanya kitu kizuri zaidi.
Yeah. I'm sure mtafanya kitu kizuri. Hongera sana mzee.
Asante.
And unajua Ommy, ngoja nikwambie kitu. Unajua Ommy, yani wewe na Mheshimiwa Rais ni kama auntie au bibi. I don't know, sijui mama, the way ambavyo mara nyingi unatokea kwenye event una perform na mama akikuona anafurahi, yani huo unamwambia nini? Unamchekesha? Kwa sababu mtu akikaa na Ommy, hata kama mnaongea kawaida, lazima kuna jambo la kuchekesha litatokea. Ndio maana hata Flaviana Matata alikwambia kwa nini usiingie kwenye comedy.
No, mimi nafikiri karakta yangu ni ile ile, haijabadilika.
Lakini
Na kuhusu Mheshimiwa Rais, ukimfuatilia, sio kwangu mimi tu, kwa kila mtu ambaye labda amepata nafasi yoyote ile, iwe ya mbali ya karibu, lakini kuna namna ambaye una feel uko so welcomed ukiwa naye, sababu yani una feel kama kweli uko na mama yako vile, yani ukiachana na ile title ya urais, lakini una feel kama niko na mama, you understand? Sasa ukiwa na mama kidogo kuna namna kama unajiachia fulani, you understand? Unaelewa? Kwa hiyo yeye yuko kwa kila mtu, yuko hivyo. Na of course kwa cheo chake na kwa mazingira jinsi yalivyo, kuwa criticized, sijui labda watu kuongea hivi hivi na hivi, yani ni vitu nasema ni kawaida.
Vitu kawaida.
Tumeweza kuona hata yale mataifa mengine makubwa ambayo yamekuwa yanatuangalia sisi huku kama msigombane fanya, lakini na wenyewe huko nyumbani kwao moto unawaka pia tunaona, unaelewa, haina haja ya kumention majina nini.
Yeah, vibaya. Yeah, kweli, kweli. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, na of course mimi nachoweza kusema, moja ya vitu watu hata kama wataongea talalamika, lakini nchi yetu bado ina uhuru sana, umeelewa?
Na tuna amani.
Tunajua tulipotoka, na sasa hivi hapa tulipo.
Mm.
Watu wana uhuru, watu wanaweza kufanya hivi, wanaweza kufanya hivi, umeelewa?
Yeah. Mm.
Yani vitu ni vingi, lakini of course sitaki kuingia sana huko ndani, lakini in short ni kwamba kwa swali uloniuliza, sio kwamba labda mimi eti ni special sana kwa mama, ni kama jamani, unajua last born, naamini ni rais wa kila mtu na anapenda kila mtu, so ukimpa good energy of course na yeye ni kawaida ile kibinadamu, yani unajua zile
Yeah. Eh. Last born, eh. Yeah. Mm. Yeah. Pale kwenye tuzo siku ile mlikuwa mnaongea nini?
yani kama kuna maisha magumu nilipitia
Haiwezekani.
naweza kusema shehe yule ni rais wa nchi, ushanielewa?
Yeah. Yeah.
Masaa yale 4 kwanza katika maisha yangu sikuwahi kufikiria.
Mm.
Sawa, kuna zile opportunity unapata, mtaenda Ikulu, mtakula dinner au nini, au mmekutana kwenye nini, mtapiga picha.
Mm. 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 Tapiga picha. Yeah.
Ni moment ya sekunde kadhaa au 1 minute, you understand?
Mm. Mm. Mm.
So ile moment ya siku ile ya kuwepo pale kwa masaa 4 kwenye meza moja, yani sijui nikwambiaje, yani nilikuwa naona kama niko kwenye dunia nyingine, yani kama huyu ni mimi ama, yani siwezi kupretend kwamba mbona kawaida nimezoea.
Eh. Mm. Mm.
Kaka, rais hazoeleki,
Eh, kweli. Kweli.
umeelewa? Ndio maana ukiambiwa rais ni taasisi, umeelewa?
Mm.
Rais hazoeleki, hiyo namba moja. Na watu ambao mi naamini nilikuwa nahisi kwamba hawa wamemzoea rais kwa maana wasaidizi wake ambao yuko nao kila siku.
Mm.
Sasa tulikutana kwenye hiyo atmosphere kwamba tumekuwa pale kwa muda mrefu ile karibu karibu, nikawa naona the way wanavyo, yani ile heshima na nidhamu ambayo wako nayo, na ni mtu wako naye kila siku.
Mm. Mm.
So ikanipa tena picha nyingine zaidi kwamba kweli hapa niko na mheshimiwa rais.
Yeah, yeah.
Lakini she was very friendly na kibinadamu anajua kama wewe una tension, umeelewa, lakini na yeye anajaribu kuaccommodate ufeel kwamba kawaida tu, umeelewa, niko na dozen hapa, umeelewa, umeelewa.
Yeah. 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 Kweli. Eh, ni kawaida. Eh, eh, nakuelewa.
Japo we mwenyewe tu binafsi inakupa kawaida, hii sio kawaida.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo kuna mazingira ilibidi niwe hata nikiulizwa swali yani nalijibu huku nina uhakika nalo. Yani unajua kibinadamu tunaweza tukaa hapa tunafanya interview, lakini akili iko sehemu nyingine.
Yeah, yeah, yeah.
Pengine uko unawaza kuna vitu vyako tu vinaendelea, hata unaniuliza swali unasema huyu mtu mbona kama hayupo.
Yeah. Mm, mm. Yeah.
Katika siku ambayo nilijitahidi consciousness, focusing yangu, yani kila kitu kilikuwa kwenye ile meza.
Ufocus.
Sikula ile siku kuanzia asubuhi. Nikasema kibinadamu unaweza ukashangaa ukakutana na evil eye hapo, umekula zako hata kijibiskuti tu, alafu kashangaa uko na rais pale, vipi umeshikwa na tumbo ghafla?
Mm, mm. Eh.
Yani ukaambia naenda nani, yani watoto, yani umeinuka umemwacha mgeni unaenda zako, sio mgeni, mheshimiwa rais.
Yeah. Eh. Umemwacha mgeni. Eh, alafu sio mgeni tu, ni Mheshimiwa Rais. Eh.
Kwa nikasema tumbo leo litakuwa empty.
Yeah, yeah.
Basi pale ilikuwa yanaletwa maji, alafu kulikuwa kuna bites pale ziko pale.
Eh, eh.
Sasa njaa pale imenishika, alafu msaidizi wake anakuja anatumiminia yale maji anakunywa.
Eh.
Muone niko jamani, mama anzisha basi hata hizo na mimi nipoze.
Eh, eh.
Lakini kwa hiyo nikawa nakunywa yale maji hadi nasikia nalia gudu.
Hakuna.
Lakini sikula kitu.
Kwa hiyo hukula kitu kabisa siku hiyo. Eh, noma.
Lakini nikasema you know what, si tunafungaga masaa mangapi, hicho hicho tu, kama nilikunywa chai empty ile ilikuwa inatosha.
Eh, eh, tunafunga. Eh. Eh.
Lakini it was, hiyo ni kitu ambacho sitakuja kukisahau kwa vizazi na vizazi vyangu, generation na generation, kwamba kuna siku nilimuhost Mheshimiwa Rais.
Yeah. Mm. You're right.
It's not a joke.
You're right. You're right.
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema katika maisha yangu ya career yangu tangia nimeanza na nini, kwamba hii ni memory ambayo haitakuja kufutika.
Mm. Nafikiri somo ambalo umetufundisha hapa, haijalishi umetoka wapi, as long as una uhakika na kitu ambacho unafanya, unaendelea kufanya jitihada, iko siku utakaa meza moja na Mheshimiwa Rais.
Haijalishi umetoka unakifanya. Yep.
100%.
Yeah.
Yaani mimi leo niko kwenye podcast, naamini ipo siku moja wewe mwenyewe kwenye hii podcast hapa inawezekana umekaa na Mheshimiwa Rais na inshallah na mnaongea vitu vya, kwa sababu at the end of the day ni binadamu, na yeye kuna vitu pengine anatamani kuulizwa, lakini anajua watu wanaogopa kumuuliza, ambao ni vitu vya kujenga kabisa vya nani.
Tuseme inshallah. Yeah. Kweli, kweli.
Kwa hiyo kwa sababu kama mheshimiwa ashawahi kufanya interview moja anapika, umeelewa, unakumbuka yuko njiani.
Yeah, naikumbuka ile. Yeah.
Hiyo pia ni kujaribu kuonyesha kwamba jamani, nina maisha na mimi, yani urahisi sio kwamba ndo basi ufalme, hapana.
Ndo. Yeah. Yeah.
Alikuwa anajaribu kutuonyesha kwa vitendo, na tumeona amekuwa anafanya hivyo mara nyingi.
Mheshimiwa Rais, tukipata hiyo chance tutafurahi sana. Sisi Dozen Selection.
Inshallah itakuja.
Yeah. Yeah. Sasa Ommy, unajua wakati umeanza kufanya music,
Yep.
mafanikio of course yalikuwa ni makubwa. Mafanikio ya msanii unaanza kuyaona ukianza kuona collab kubwa za international, ukiona kuna label zimemsign, ukiona kampuni ambayo ina manage kampuni ya management imemsign ambayo ni Rockstar.
Yeah.
Unaona kabisa kwamba hizi ni movement ambazo naziona za mafanikio kwa Ommy au kwa msanii. Kwako wewe Ommy, unafikiri ni kitu gani kilisababisha Ommy akaonekana ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi na lebo kubwa duniani na management kubwa duniani? Yani
Okay. Sometimes sio labda kujua sana, kwa sababu lebo ina pia zinaangalia vitu vingi, kwa maana je, huyu msanii yuko dedicated, na labda huyu msanii ana kitu gani cha ziada, kwa sababu huwezi kutegemea management na lebo ikufanyie kila kitu, kwa sababu wana manage na especially labels kama Sony ina artists sijui yani wengi sana, na inaendelea kusign, ndo biashara yao.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna na wewe wataangalia what are you bring, what the value you bring to the table.
Yeah.
Hiyo namba moja. Na namba mbili, management pia sometimes inaangalia urahisi wa jinsi ya kufanya kazi na msanii. Je, wewe msanii utakuwa tu mzigo? Kwa sababu kuna msanii anaamini akishasainiwa ndo kwamba anaweka miguu juu mtafanya kila kitu. Haiwezekani. Kwa sababu mnaweza hata mkakubaliana labda management kwamba bwana, kwa mwaka tunabidi kwenye bajeti yako tukufanyie video 4. Aya, ukafanyiwa video 4, lakini ukianza kupata hela na ukaona kuna opportunity ya wewe mwenyewe kujifanyia video zako zingine 3, jifanyie, because that is your brand.
Okay.
Na ukijifanyia ndio lebo bado itanufaika, kwa sababu ni mkataba na management itanufaika.
Yeah.
Kuna wale watu wengine wanakuwa magreed kwamba anashindwa kujifanyia mwenyewe, eti kwamba au nikijifanyia, mnaona mimi mwenyewe nilijiongezea kwa gharama zangu, sawa, lakini muhimu ni wewe, ni brand yako.
Yeah.
Kwa hiyo opportunity kama hii hata ilivyokuja kwangu, sio kwa sababu kuna mimi ni bora kuliko watu wengine, lakini labels kama hiyo inaangalia kibiashara, image, kwamba okay, kuna msanii, tunaye msanii kama Ommy for East Africa, ana kitu gani, ana numbers gani, ana nini. Kwa hiyo inawezekana usinione ukaona nimekuwa kimya kwenye upande labda wa muziki, lakini management na label naendelea nayo kwa sababu pia na plans zingine. Kwa hiyo okay, mnakaa chini bana, mimi plan yangu labda sasa hivi ni ya kibiashara, nataka kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, lakini baada ya hapa nataka kurudi. Ndio maana unaweza kuona Rihanna ana miaka takribani maybe 10, sijui mingapi imefika, 9 sijui, hajatoa album, lakini bado yuko kwenye label na management.
Ni mingi kidogo. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sababu catalog inaendelea, lakini pia wao wanajua brand ya huyu msanii, anytime akitaka kurudi sokoni anauza, tuweza kufanya hivi.
Anauza.
Na siku hizi unajua ni kuendana tu na soko linavyotaka. Siku hizi kuna waandishi. Mi kama sasa hivi siwezi kuanza kuwa na ile kufikiria kama zamani, ni ngumu.
Ushaanza kuwaza vitu vingine kibao, uanze makomedian, uanze nini, kupata ile muda kuandika, utaanza kuandika, mbona andika kizamani?
Yeah.
Siku hizi kuna waandishi ambao wanaendana na soko linataka nini, production. Umeelewa? Kasi tunaanza hawakuwepo kina S2Kizzy, lakini hata sasa hivi S2Kizzy yenyewe ukifika studio kwake, hata yeye mwenyewe naye ana vijana anawaandaa wengine wapya, ndio maana ana studio 3 sijui 4 kwenye jengo moja.
Yeah. Kweli. Yeah.
Kwa hiyo hata usipofanya naye yeye anaweza akaanza mtu mwingine akafanya. Kwa hiyo hata ufanyaji kazi umekuwa rahisi, umeelewa, kuliko kila kitu.
Kweli. You're right. Right. Yeah.
Kama sasa tunazungumzia hapa Dozen Selection, tuko kwenye podcast. Zamani Dozen unampata akiwa Clouds tu, lakini sasa hivi usipo secure interview Clouds unaweza kumpata Dozen kwenye podcast.
Kweli. Kweli. You're right. Yeah. Yeah. Kweli.
Kwa hiyo urahisi umekuwa mwingi, na mimi ukiniambia sasa hivi nitachagua podcast kwa sababu sikatishi, sijui kuna tangazo sijui nini, yani kuna time interview inakuwa tamu, mdhamini lazima aingie, muda umeisha, sijui nini na nini.
Yeah. Alafu muda umeisha. Yeah.
Kwa hiyo dunia inatufanya tuna move na nani.
Yeah. Right.
Kwa hiyo nafasi nilopata ni kutokana na mimi mwenyewe as msanii, unavyojibrandi, unavyojiweka, unavyopush vitu vyako, so value inaonekana hata kama hujatoa mziki.
Na hiyo ndo inakufanya unakuwa rahisi kuji attach na watu fulani ambao hawezi kukaa na watu wengine. Yani mfano tunafahamu ulikuwa karibu sana na Joe wa Kenya.
Of course. Yes.
Na ushawahi kusema, tulishawahi kuzungumza ukasema kwamba Joe alikusaidia sana wakati ule wakati wa kuumwa na kupata matibabu.
Wakati wa kuumwa pale.
And then uko karibu sana sasa hivi na GSM.
Ndio.
Tunafahamu, nimeona umesema kwamba yeye ndo alikupa wazo la wewe kufungua agency ya matangazo ukawa unafanya kazi.
Yeah. So wazo na mtaji na nini, manake ilikuwa inahitajika kuwe na ofisi, capital ya vitu vya production, kwa ilikuwa vitu vingi.
Okay.
Nilikuwa naona yani sikujiona kwenye hiyo engo.
Yeah.
Umeelewa? Then nakumbuka siku moja ambayo ndo nimeenda kutambulishwa sasa kwa uongozi wa kampuni. Yes, ndo president. Lakini sasa kuna yani hapo mimi kwenye kampuni si nilianza kama balozi wa bidhaa.
Hapo ulikuwa ushakutana naye au? Nakumbuka. Yeah.
Maana leo nafanya tu tangazo hili, naitwa tu bana, tuna new arrival, kuna mzigo mpya umeingia, bana natakiwa niupigie kelele, na kunja changu natembea.
Yeah.
So nafikiri yeye aliona, unajua kuna watu ni wazuri kugundua vitu. Umeelewa? Hicho pia ni kipaji kingine, yani kujua kwamba huyu Hamisi ana kama alivyokuwa marehemu Ruge, alikuwa anaweza kuspot talent na kujua kwamba huyu ni mzuri kwenye kitu fulani, na atakwambia straight, acha kuimba, nafikiri unaweza kuwa mwigizaji.
Yeah. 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 Yeah.
Utachukia, lakini ni ukweli.
Yeah. Ndo ukweli, yeah.
Bana wewe nafikiri unaweza kuwa good songwriter, achana na uimbaji, waandikie wengine.
Yeah. Yeah. Yeah, true.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo alikuwa anawapa watu ukweli mchungu. So hata GA ni mtu ambaye anapenda kutoa nafasi kwa watu, na pale kwenye kampuni kuna watu wengi sana ambao naona wana position, sio kwa sababu wamezisomea hizo position, lakini amewajenga, ambapo baadaye anakuwa anakupa nafasi kwamba huyu kashaelewa mazingira ya hii kazi yako vipi. Kwa hiyo hata nikimpa uongozi kwenye hichi kitengo atafanya vizuri. Ujue sasa hivi sio kila kitu ni shule. Tukiongelea ukweli, watu wangapi hapa wanafanya vitu ambavyo wamevisomea? Watu wachache sana.
Wachache.
Yeah. Sometimes unasoma kulingana, pengine ulienda kozi kwa sababu ndio kozi pekee inayotoa mkopo kirahisi.
Si ndio?
Umeelewa? Kwa hiyo unajikuta kile ulichokuwa unatamani kukifanya unaweza usifanikiwe kwa sababu tu umesoma uonekane una elimu. Hujasoma ili ukafanyie kazi ulichokisomea.
Kweli, kweli.
Na hiyo ndio elimu yetu imekuwa kwa namna moja ama nyingine, ile kuwa na ile knowledge.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kwangu mimi sasa tukirudi kwenye ile story hiyo siku kaniambia okay, yeye alinotice tukiwa mimi kama balozi nauliza okay, labda kuna hii product inakuja, tuje na kampeni gani? So mimi nakuwa na explain, labda natoa wazo, nafikiri tukifanya hivi na hivi
Unyama.
itakuwa unyama.
Yeah.
So yeye mwenyewe akaona huyu mbona ana kitu cha ziada.
Yeah.
So kuna agency ilikuwa inamaliza mkataba, Ilipokuwa inamaliza mkataba, wakasema okay, inabidi tuchukue agency nyingine. Kwa hiyo hata team ya ndani ya marketing na nini walikuwa tayari wamesha kuwa na suggestion zao. Then yeye sasa akasema, mimi kazi nataka uifanye. Akaniambia pembeni, bwana, nakumbuka nipigie yuko South Africa. Akaniambia bwana, kwa nini usitafute vijana wawili watatu labda wa graphics nini na nini na nini na nini. Yaani tulianzia huko. Mimi nikatafuta na nikawapa kazi, nendeni mkashoot shoot nini tuone. Afu nikamtumia, unaona vipi? Wazuri hao. Umeongea nao vipi? Nishaongea nao, nimekubaliana nao nini. Kwa nimpe nani aendelee nao? Yaani mimi sipo hapo.
Yeah.
Akaniambia, kwa nini siwe na kulipa afu ndo uwalipe? Mimi kudili na hao watu wengine kwa nini?
Yeah. Na mtu mmoja mmoja.
Ndo tulianzia hapo. Baadaye kwa nini usikutengenezee ofisi? Yani alinitamanisha, alinivuta.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa mimi nikaa sitoi majibu sometimes.
Yeah.
Nikaona mbona kama najiingiza kwenye mtego hapa. Nikamweza 7 siku moja. 7, unajua kama kuna jukumu nataka kupewa hapa, mimi nitaliweza kweli?
Yeah.
Mbona fikiri kitu akaniambia, kwani wewe unafanya shughuli gani kila siku?
Yeah.
Nipe ratiba ya maisha yako ya siku iko vipi?
Yeah, ya siku ikoje?
Na ukiangalia sisi kama wasanii hatunaga ratiba ndefu sana, yani hatunaga ile kwamba eti sijui ni kawaida, labda kama una tangazo utaenda ushu, kama ratiba za studio zinajulikana, kama show inajulikana, kwamba una day to day, shughuli za day to day.
Yeah. Kama show inajulikana. Yeah.
So nikaambia okay, akasema wewe twende tumsikilize. Ndo akawa amerudi naye kutoka South. Nakumbuka tukaenda kufanya kikao, akasema bana, mimi nataka nikupe hii kazi hivi na hivi, wewe tukubaliane hii nini, fungua kama kampuni. Alafu nikamwambia sawa. Tukatoka hapo sasa, siku ndo amewambia, nakumbuka amewambia ma MD na CEO kama nakuja na mtu ili nimtambulishe kwa sababu yeye atadili na hicho kitengo cha creativity.
Ni utambulisho.
Okay. Ndo naenda pa. Of course wananijua sababu si ni ambassador, lakini pia hawakutegemea kama mtu wenyewe ndo mimi.
Eh. Eh. Ndo
So kwanza kila mtu alikuwa anajua msanii hawezi kutoboa, hawezi kutoboa, hamna kitu.
Hamna kitu eh. Eh.
So yani mimi nilikuwa in short anayeniamini ni yeye tu, nobody else. Kwa hiyo nilipofika pale bwana, hii kazi sasa hivi itakuwa chini ya Ommy na vijana wake nini na nini, na vijana nikawaita pale, nakumbuka kuna vijana wako mpaka sasa hivi. Tukafika pale sasa, mimi kama nilivyopewa kazi, sio kwa sababu ya cheo nini, sio kwa sababu ya cheti au kitu umesomea au nini, na mimi nilitafuta vijana kwa staili hiyo hiyo. Nilikuwa naangalia graphic designer, nitumie kazi zako, kazi nzuri si unaijua, kacheki, nataka nikupe kazi kwa mwezi kiasi fulani, vipi fresh?
Unaijua eh. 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 Eh.
Bana niongezee kidogo, tutaongezeana baadaye, lakini tuanze kwanza fresh. Aya, mtu mwingine wa production hivi ne. So nikawa na katimu ambapo na kenyewe kakawa dedicated kwamba they want to prove a point kwamba tunaweza. Nikamwambia jamani, tumepewa hii kazi, hakuna mtu yote anayeamini tunaweza kuifanya.
Yeah. Yeah.
Mimi naamini tunaweza kufanya.
Naweza, yeah.
Na jambo la pili, we have a backup.
Yeah. Tusimwangushe.
Tusimwangushe. Na siri moja ilikuwa commitment iko vipi? Akasema inabidi leo nitoe siri. Akamwambia CEO na MD kwamba Ommy amejitolea kufanya miezi 6 bure, ili kama hamtalizika tutatafuta kampuni nyingine, lakini mimi naamini anaweza kufanya. Fresh. Tulivyotoka pale akaniambia, sikiza, mimi nitakulipa, utakuwa unalipa watu wako, usiniangushe, utanitia aibu.
Yeah. Yeah. Yeah, kweli, kweli. Yeah.
Sasa nikafikiria sasa, du, yani tajiri anakupambania mpaka tairi la mwisho.
Kweli nakuelewa, nakuelewa.
Na mwangushaji. Kwa hiyo ni kwa ile miezi 3 ya mwanzo nilikuwa silali.
Yeah.
Sijazoea mambo ya kujibu email, kushare vitu kwa hiyo kampuni, kila kitu ni confidential. Inabidi nitengenezewe email ya kampuni nini. Naona hata nikimpa mtu email OmmyDimpoz@gsmgroup.co.
Yeah, yeah, yeah.
Umeelewa? I was like, hey, hichi kitu. Lakini bwana tukaenda. So na mimi nikasema, I'll learn through the process.
Yeah.
Kwa na mimi nikawa najifunza, okay, nauliza maswali, nafanyaje, najaribu kufuatilia agencies zingine zinafanyaje. Kuna time nakutana na watu ambao wakongwe kwenye hizi nini, najaribu kuibaiba ujuzi na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema hapa lazima ni focus na hichi kitu kwanza, hata mambo ya kutoatoa wimbo sina, because nikaona huku pia kuna future na unaweza ukatengeneza financially ukawa stable, then hata ukawa unajisupport kwenye vitu vingine.
Mm. Yeah. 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 Mm.
Kwa hiyo ni opportunity ambayo nisingeweza leo hii kuipata kama yeye mwenyewe Mr. Ghalib
Singekupatia.
asingenipatia. Na kama mnavyoona tukafanya vitu vingi vingine, ma production, kushirikiana kwenye Yanga, kwenye nini, yani na vitu vingi vya kujivunia, to be honest.
Yeah. Mm. Mm. Yeah, very true, very.
Na yale mawazo, na uzuri mawazo mengi yanapokelewa.
Mm. Mm.
Umeelewa kwamba jamani, mimi nawaza kampeni hii tuifanye hivi, tuifanye hivi, tuifanye hivi.
Mm. Mm. Nakumbuka nilishawahi kuja pia pale ofisini kwako kwenye moja kati ya kampeni ile ya nazi ile, unakumbuka. Lakini kilichokuwa kimenifurahisha zaidi, pembeni ya ofisi yako ndio iko ofisi ya rais wa Yanga. Yani akaingia one time kama anakutania kwa sababu Yanga walikuwa sio wamechukua ubingwa kitu kama hicho.
Yes.
Kwa ulikuwa unaishije kwenye mazingira yale? Yani wewe ni shabiki wa Simba, uko kwenye ofisi ambayo karibu watu wote ni Yanga.
Yani pale ukiangalia mashabiki wa Simba ambao wana vyeo kwenye ile kampuni ni wengi sana, na hiyo ndo inaonyesha kwamba biashara ni biashara, mapenzi ni mapenzi, na tajiri yeye anaheshimu professionalism ya mtu, aangalii mambo ya nani ya
Mm. Okay. Mm. Yeah. Sijui unashangilia timu gani?
wewe unashangilia timu gani.
Yeah.
Yani kuna mtu hata mwingine pale ndani ya Yanga, sasa katika department ya Yanga kuna mtu mmoja ambaye yeye alikuwa amepewa ajira na anafanya kazi kubwa tu, lakini mimi namjua kabisa huyu ni shabiki wa Simba, umeelewa?
Yeah.
Lakini anafanya kazi yake very professional, usikii sijui siri imevuja imefanyaje, sababu mtu amekutrust, you understand?
Yeah. Mm. Mm. Yeah, kweli, kweli.
Watu wengi ujue kwenye hizi kazi wanashindwa kutrust watu. Sasa Ghalib ana hiyo tabia ya kumtrust mtu, kwa baadaye ukijivunjia uaminifu sasa ni wewe mwenyewe, umeelewa?
Mm. Mm.
Na nafikiri hiyo pia imechangia na yeye kumfanya afanikiwe, kwa sababu anaweza kumwamini mtu wakati watu wengine hawamwamini.
Mm.
Hicho kitu yuko, yani yuko hivyo, umeelewa?
Mm. Mm.
Na ni mtu ambaye anasikiza, ni mtu mjanja. Unaweza ukaja pale unaleta story zako kwa sababu anataka kuchukua, anaweza akakupa akajua wewe una njaa tu, ngoja tumalizane uondoke, lakini sio mjinga kwamba baba umemjia na story unataka tu kuchukua uondoke.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mtu wa aina hiyo, na inabidi umsome ujue ni mtu wa aina gani.
Why not? Yeah.
Na kwa hiyo hicho ni kitu ilikuwa ni kama ulivyosema, ni kwamba mwanzo mwenyewe nilikuwa najua du, sasa mimi najulikana Simba hapa itakuwaje?
Mm. Yeah. Yeah.
Na mimi Simba yangu sijai kujificha, na watu wote walikuwa wanajua okay, mtu wa kumtania tukishashinda ni Ommy.
Yeah, hujawahi. Yeah.
Kwa watu wote watakuja watanitania.
Yeah.
Me I was like jamani, as long as tajiri ka fly fresh.
So imekuwaje? Maana stories zimekuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii especially. Inazungumza jinsi ambavyo wewe sasa hivi umegombana na Gharib, hauko GSM tena.
Bana.
Is it true kwamba hauko GSM tena? Na The Plug inafanyaje kazi sasa hivi kama yeye alikupa hela kwa ajili ya kuanzisha hiyo kampuni na mkawa mnafanya kampuni ya GS, ya The Plug pamoja, and then mmegombana sasa hivi, Ommy Dimpoz anaishi vipi sasa?
Kwanza, cha kwanza, hakuna mtu aliyetarajia na aliamini kwamba mimi naweza kupata nafasi kama ile.
Mm.
Unaelewa? Make mimi unajua kilichoniweka kwenye kampuni ni ile kazi yangu.
Mm.
Umeelewa? Na of course kuna urafiki, ublaza, yani ilianzia huko mpaka tukafikia pale.
Mm. Mm.
So kuna namna ambao mtu mwingine pia hafurahishwi, unajua, anahisi kwamba labda unafaidi sana au pengine ule ukaribu na tajiri, basi da Labda inawezekana ujamaa kila akikutana tajiri hapa kaondoka na hela ndogo milioni 50.
Mm.
Kumbe haiko hivyo.
Yeah.
Inawezekana hata wewe ukaja ukaelezea matatizo yako ukasaidiwa kwa haraka kuliko mimi.
Yeah.
Mimi si nipo tu pale.
Yeah. Yeah. Kweli.
Ommy tulia kwanza, ngoja tumalizane na Hamisi.
Yeah. Yeah.
We si upo mtoto wa nyumbani, yani unachukuliwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, yani sio ile picha ambayo mtu anaweza kuiona.
Mm.
Kwa hiyo of course kwenye riski lazima vita ziwepo, maneno yawepo, kuna mtu mwingine ataenda ataongea hichi. Sasa tajiri mwenyewe ana siri, atakuja atakwambia fulani anakusema, kuwa naye makini.
Okay.
Kwa sababu sana anakujua wewe ni mtu mzuri, ushanielewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na anaelewa kwamba yeye ni kiongozi, kiongozi anakuwa anasikia mengi, kwa anayapima, anajua huyu
Kuna majina alishai kukutajia ukawa surprise?
ndio maana sasa tajiri kwani ana cha kupoteza.
Yeah.
Hata akiniambia Hamisi kakusema, yani wewe ukimkasirikia ndo nini?
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Haisaidii kitu.
Kweli.
Ye maisha yake ataendelea sawa sana, bado utamuhitaji.
Yeah, yeah.
Utasema, tajiri umenirudisha akili fresh.
Yeah, yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Ndio maana naomba tutafute hela.
Yeah.
Tajiri hawagi mbea, tajiri apelekewa.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida lazima maneno yawepo, vita viwepo, na siku zote unapofanikiwa ndo watu wanapotamani uwe upate downfall, uanguke.
Yeah. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hata kitu kimoja kinaweza kikaja kikaongelewa kidogo, lakini kikakuzwa kionekane ni kitu kikubwa, labda hivi na hivi, umeelewa?
Mm. Mm.
Yani katika mazingira ya kawaida wewe kabisa Hamisi unaamini eti kwamba mimi GSM anaweza akanifukuza kabisa kama mbwa, toka hapa nisikuone sijui.
Eh, niliambiwa.
Kwanza hana karakta hiyo. Umeelewa?
Eh.
Yani yeye binafsi hana hiyo karakta. Hana, yani hawezi kuwa na ubinadamu wa kufikiria hivyo.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida watu wengi yani stories zilivyokuja on social media. Kwanza zimekuja, mimi ujue niko China na nimeenda kwa shughuli ya kampuni.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna exhibition kule inafanyika kwa ajili ya ile kampuni yetu ya electronics ya Haya.
Yeah. Yeah.
Ndio huku story zikaja.
Ikatoka. Yeah.
Kwa hiyo kama wewe mlivyokutana nazo on social media, na mimi nikakutana nazo on social media. Lakini sasa hakuna kitu kipya ambacho nimetoa, sababu mimi mwenyewe nishawahi kujisoma kwamba Ommy kazidiwa na Ommy kafa, umeelewa?
Yeah. Hizo za kufa zilikuwa nyingi.
Ommy hawezi kuimba tena.
Yeah.
Hayo yote mimi mwenyewe nimekutana nayo.
Yeah. Yeah.
Na mtu anakupigia hadi pressure, familia zinapata pressure.
Yeah.
Lakini ni the way tu unavyojua kudeal na situation. Of course kuna misunderstanding zilitokea, lakini hazikufikia hiyo hatua ambayo kama ilivyoongelewa
No. Social media.
kwenye social media na ilivyochukuliwa, na nikajifunza tu kitu kimoja kwamba du, kumbe tunaishi watu tunaombeana sana mabaya, na tunaombea, yani tunaombeana kwa, yani wakati unahisi labda unaishi na watu vizuri, kumbe watu sio wewe wanavyoishi na wanavyochukulia, kwa sababu wanaamini labda, I don't know kwamba sijui unavyopiga hatua ni unawaacha ama ni vipi, umeelewa?
Mm. Mm.
Sababu kuna mtu ashai kwenda kabisa akamwambia tajiri, huyu mtu wenyewe umenani, umempa ofisi nzuri nini na nini, mi msomi sijui wa PhD, umeelewa? Yani mtu msomi anatamani kwamba kwa nini umempa huyu nafasi. Sasa vitu vingine havihitaji shule kama hiyo unaofikiria wewe, umeelewa?
Mm. Yeah.
Yani vitu vingine vinahitaji tu akili na kujiongeza, umeelewa?
Yeah. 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 Kweli.
Na sisi watu wenye njaa ndo mabingwa wa kujiongeza.
Ni kweli. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa
So mko sawa
yani tukitoka hapa kama vipi tupite tukanywe chai pale nyumbani.
na itakuwa unyama sana. Yeah. And the plug bado iko inafanya kazi pamoja na GSM au
Of course iko inafanya kazi kama kawaida.
kwa hiyo na wewe na GSM mnafanya kazi?
Mimi GSM sio ni kampuni, ni familia. Sasa unaweza kuitoa familia?
Hawezi. Hawezi.
Mimi Mwarabu, wewe unaniona nimekujaje? Watu wa Kigoma ndo wanajifanya kama mtu wetu, mimi Mwarabu.
So Ommy, nimeambiwa pia Sababu nyingine ambayo imefanya Ommy achane na The Plug ni kwa sababu biashara yake ya real estate inamlipa sana, kiasi kwamba anaona kuamka asubuhi kwenda ofisini kukaa mpaka saa 11 jioni ni vitu ambavyo haviwezi kuvifanya.
Kwanza The Plug, yani mtu unaiachaje kampuni yako? Ni kampuni yangu, nimeiregister. Hata hapa kuna message ilikuwa wakati nilipokea wakati nakuja, ilikuwa ni kuna kitu nilikuwa nimefungwa kwa ajili ya The Plug, ndo mwanasheria wangu alikuwa ananiambia kwamba issue imeenda fresh. So yani kampuni yako unaiachaje? Na kitu kingine, mimi nilikuwa nimepangia kazi yangu vizuri sana honestly, na nilikuwa nafanya kazi kwa uhuru sana, ndio maana nilikuwa naweza kusafiri, naweza kufanya chochote at any time, naweza kujihusisha na vitu vingine, tumefanya tuzo, kila kitu. Alafu hata ofisini sio mtu ambaye mimi nilikuwa labda naenda kila siku na sihitaji kuamka saa 11. Yani kazi zangu mwenyewe nilikuwa najua nazipangilia vipi, naweza kufanya vipi, siku nafanya kikao, kama kuna kampeni nakuwa najua nafanyaje, sababu si niko na team, ushanielewa? Kwa sababu at the end of the day kwenye department mimi ndo bosi. Kwa hiyo naweza hata nikaamua leo hii niende, lakini naweza nikaenda pale sina shughuli yote ya kufanya, nipo tu nimekaa. Kwa hiyo nilikuwa naweza kuamua leo naweza nikaenda, leo naweza nisiende, lakini haimaanishi kwamba shughuli zitakwama. Umeshanielewa? Na yani nilitengeneza mazingira ambayo, kwa sababu hata tajiri mwenyewe naye kwa level yake kwamba kuna time anasafiri anaenda holiday, kwani kampuni zinafungwa?
Hazifungi.
Hazifungwi.
Yeah, you're right.
Umeshanielewa?
Yeah.
Tu mfano mdogo, sometime kaka yetu Kusaga sana kaga Dubai, anakaa miezi mingapi huko, yuko anaishi kwanza, anaishi kule, kwani Clouds imekufa?
Anaishi huko. Ai, bado iko.
Iko kwa sababu watu wapo wanafanya.
Yeah.
Kwa hiyo ni ufanyaji kazi. Sasa kuna mtu mwingine ambaye anaweza akaumia, kwa nini simuoni ofisini? Jamani, umeelewa? Majukumu. Mfano tulikuwa tunaona mfano labda kama Yanga, ni nadra sana kumkuta labda engineer yuko ofisini, ana majukumu mengi ambayo anafanya. So hata mimi na vijana wangu ambao huyu anasimamia production, huyu anasimamia hicho, anasimamia hichi, mimi napata ripoti, najua anafanyaje. Kwa hiyo nilikuwa nimetengeneza kazi yangu ile vizuri. Kwa hata mtu akiendelea anaona, yani Ommy ana enjoy tu jamani. Na enjoy nafanya kazi.
Yeah.
Yani mtu sasa sijui kufanya kazi anataka nione nimebeba maboksi. Ndo kama ndo jamani nafanya kazi.
Yeah. Yeah.
Haya, mfano nikija hata sasa hivi kwenye production, nikija naweza kuja of course nikasimamia nikafanyaje, lakini mimi si edit, si shoot, sifanye nini.
Yeah.
Lakini kwenye final naweza nikaja nikaangalia nikasema no, mbona hii script ilisema hivi hivi na hivi na hivi.
Nakuelewa.
Kwa hiyo nilikuwa najua pia watu naofanya nao kazi wanajua nini wanachokifanya.
You're right.
So it was very easy for me kwa sababu nilirecruit watu ambao wanajua kufanya kazi na pia kuwaamini.
Yeah.
Kuna mtu mwingine umemtoa labda alikuwa kazi zake anashuti harusi harusi, lakini ukiangalia production yake nzuri na nini na nini, unaanza kumfundisha, namtumia pages za social media, angalia page hii, dunia iko huku inafanya hivi, na kwa mtu anajikuta naye anajifundisha na anafanya kitu kizuri
Biashara ya real estate, of course ni biashara ambayo inalipa sana ukiipatia.
kweli.
Nimeambiwa unazo Airbnb za kutosha sasa hivi ambazo ni za kwako unazimiliki, nyingine umezilize. Mtaji wa kuingia kwanza kwenye hiyo biashara, kwa sababu kuna watu wanamwangalia OmmyDimpoz kama role model wao, wanatamani na vitu vingine pia wajifunze kutoka kwake. Ili kucost how much? Na mpaka sasa hivi unafikiri una worth how much kwenye real estate?
Bado naendelea kukua kidogo kwenye hiyo industry, na wengine watu wengi pia wanakuwa hawajui, umeshanielewa. Inawezekana kwa sehemu unaendaga kulala, kumbe mimi ndo landlord wako hujui, umeelewa. Na niliona hiyo industry bado ina yani hii industry ina demand kubwa, na ndio maana unaona kila kukicha utazunguka ma apartment huko yanajengwa kila siku. Kwa hiyo sometime kwanza uhitaji hata mtaji mkubwa. Mwingine unaweza kuanza hata na apartment moja, mbili. Mfano kama mimi nilianza na mbili tu. You understand? Nilianza na apartment mbili. Ambapo apartment mbili na una lease.
Umeshaelewa? Ni kukubaliana tu na mwenye jengo kwamba nataka kufanya biashara hii, umeelewa? Na mkikubaliana vizuri, sometimes sio lazima labda ulipe eti hela ya mwaka, unaweza kulipa hata miezi mitatu minne.
Mm. Mm.
Muhimu watu wanachokosea ni tengeneza, yani kuwe na furniture nzuri, usafi, nini, internet, kuna zile huduma muhimu zinapatikana. Sasa mimi nimejifunza sana BNB, mfano Dubai ndo mfano wangu mkubwa. Ukienda Dubai BNB, yani una feel kabisa du, bana hii BNB, yani the way unavyoiona labda online zile picha nini, unaenda kukutana na kitu kile kile, na unaangalia location, view iko vipi, jengo lina facilities gani, hapo ndo utaona biashara inaweza kukulipa.
Mm. Mm. Mm.
You understand?
Mm.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilikuwa nimejifunza tangia mwanzo. Kwa hiyo Mungu akijalia, inshallah nataka sasa nifike kwamba siku nafika Dar naambia hapa sio nini, ili jengo ni langu.
Ndio.
Umeshaelewa?
Yeah.
Ili jengo ni langu na inshallah tutafika huko.
Yeah, kabisa kabisa.
Yeah.
Unajua tumezungumzia mambo mengi ya biashara na nini, kwa sababu mziki mara nyingi tunauzungumzia sana na watu ambao wanakutana nao, na interview nyingi pia zimezungumzia.
Ndio. Na watu wengi wanatamani kujua sometimes, unatoa lini ngoma jamani?
Sema mimi natamani kujua, unajua moja kati ya interview ambazo zilikuwa za moto sana, nafikiri pia zilibrand sana XXL kipindi kile, ni interview yako, afu ikaja interview ya Diamond, kama kuna ugomvi kati yako wewe na Diamond, kaenda, it was really crazy.
Yeah. That was ilikuwa ni fire.
Hey, kwa kweli sijui tulinufaika sisi au msikilizaji.
Ilinufaika. Msikilizaji, kampuni, yani wiki ile ratings ilikuwa ni za moto.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Alafu ukawa uko karibu sana na Ali Kiba. Watu hawakutegemea kama siku moja ukaribu wako na Diamond utarudi kwa kiasi kile.
I know. Hatukuongea miaka 7.
Haiwezekani.
Sisi wa Manyema, yani nongwa kama,
Kwa hiyo kila mtu alikuwa anamkazia mwenzake.
lakini ndio hivyo, maisha ndio yako hivyo.
Siku ya kwanza mlikutanaje na mkaanza kuongea ilikuwaje?
No, unajua kwanza kuna kukua tu. Unajua sometimes tunakuaga na vitu tunavifanya kwa sababu ni kutojitambua, nafikiri umri labda, na pengine mnaanza kuona kwamba maisha yanaendelea, kumbe yani mnajiuliza kwani tunagombania nini?
Mm. Mm.
Tena unajikuta kwamba ni ujinga ujinga tu na vitu vilitokea, na sometime pressure za social media na mashabiki, umeelewa?
Mm. Yeah. Yeah.
Afu unajikuta sasa mmevuka mipaka, umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza tulikigundua mimi na yeye.
Mm.
Kwa afu katika maisha ujue hata mnavyoishi na mtu, kama mtu alikufanyia mambo mazuri hayawezi kufutika katika maisha yako, umeelewa? Ule ubinadamu mliofanya. Kwa hiyo mkijiuliza kwa pamoja, kwani mimi kitu gani kibaya aliwahi kunifanyia, unajikuta labda hamna.
Mm. Hamna.
Na yeye pia akijiuliza anajikuta hamna. So kuna tulishaanza kukutana mfano kwenye event ambazo labda unakuta mpo, yeye yupo, mimi nipo. Kuna ile tu mambo vipi fresh, imeisha, lakini sio kuanza kuongea.
Mm.
Lakini officially kuongea nakumbuka ilikuwa ni kwenye anniversary ya Manara TV nyumbani kwa Haji tulienda, then tulikaa table moja, tulivyotoka pale tukaenda sehemu nyingine inaitwa Capital, pale pale ndo tukatoka nje yenyewe tukaanza kuongea.
Okay.
Basi tulivyoanza kuongea siku hiyo nikaa tulikuwa tunaongea miaka yani kila siku. So ilikuwa ni hivyo yeah.
Connected. Yeah.
Na because hiyo bond ilikuwepo for years, maisha leo.
Yeah. Yeah.
Mimi Diamond ni mtu ambaye alinimotivate sana kuniambia bwana, achana na mambo ya kuimba kwenye bendi, wewe anza kujitegemea, kuwa solo, umeshanielewa?
Nenda so. Yeah. Mm.
So kwenye career yangu ya mziki ni mtu ambaye ameni inspire.
Mm.
Nakumbuka ameenda trip yake ya kwanza UK. Unajua mimi na kumbukumbu zaidi.
Mm. Mm.
Ameenda UK mara ya kwanza, ananitumia picha. Enzi hizo tunachatia Facebook.
Ndio.
Ananitumia picha Facebook. Mwanangu, unajua ukikaza ukitoa ngoma na wewe unakuja huko.
Eh.
Yani mimi naona kama yani hiyo kipindi hicho kwenda Ulaya yani ni kama sijui umeenda mbinguni.
Yeah.
Ushaelewa, unaona yani ni big deal kwamba jamaa yuko UK.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunapeana moyo, ngoma tunasikilizishana na nini. Lakini sasa hivi sasa mahusiano pia yamekuwa kukua zaidi kwa sababu kila mtu ana vision yake.
Mm.
Kuna vision za kibiashara, Maisha pia yamebadilika, umeelewa?
Mm. Mm. Right.
Kama yeye pia unaona ana familia imekuwa kubwa, kwa maana kuanzia wafanyakazi, biashara alizokuwa nazo na nini. Pia kipindi ambacho mimi sipo kwenye picture, kuna watu wengine walikuwepo hapo wamekuwa msaada kwenye career yake na nini.
Mm. Mm.
So huwezi tu ukarudi ushikaji umerudi ukajifanya sana, oya nyie mlikuwa wewe umetokea wapi wewe jamani?
Yeah.
Chelewa.
Nimekuelewa.
Lazima uanze kuheshimu pia position za watu, na mimi sitaki pia nikosewe heshima, kwa sababu kuna watu wananiheshimu na mimi pia kuna watu wananitegemea.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumekuwa sasa ushikaji umekuwa unanoga zaidi kwa sababu heshima imekuwa iko juu zaidi, na pia nakuwa naelewa kwamba okay, ndio ni washikaji, lakini kuna pia kuna namna labda kuna time inawezekana anakuwa ana muda anahitaji kuwa na watu wake, wana vitu vyao vya kiofisi wanavijadili au vitu vya kifamilia.
Yeah. Mm. Mm.
Kuna mimi natoa distance, najua kwamba muda fulani naweza nikamtafuta, tutakuwa tuko huru. Yeye muda fulani anaweza kunitafuta, atakuwa niko huru.
Mm. Mm.
Hata hapo wakati tumefika, umeona amenipigia simu, umeelewa, naambia niko kwenye podcast, najua unaombea tu na lolote, tutaongea, umeelewa, kawaida ya Kiswahili kama da mwanangu, sasa dazi ngojea kwanza niongee na mwanangu hapa nini na nini.
Anakupigia. Mm. Eh. Yeah. Yeah. Yeah.
Yani heshima ni kitu muhimu, na nafikiri hicho kitu ndo kimetusaidia kureconnect na kufanya maisha yaendelee.
Kweli. Mm. Mm. Ommy, umekuwa ni mtu ambaye haufichi mafanikio yako. Unayaonyesha. Like right now unaendesha G63. Congratulations, man.
Asante mzee.
It's my dream car, by the way.
Kweli.
Hey.
Yaani dream car yako mimi nimekuja nayo kwenye interview.
Bwana we.
Pambana sana.
Inabidi nipambane sana. Yo, umuhimu wa kupata pesa nyingi na kuinvest kama kijana ambaye anakutazama sasa hivi. Mweleweshe kidogo, kwa sababu hizi hela watu wanapata, lakini baada ya muda zinaisha ujue.
Kwanza usikubali watu wakupangie maisha. Wewe ndio unaijua unatafuta vipi. Lakini pia usijisahau. Wale wanaokushangilia ndio wao wanaweza kukucheka baadaye.
Yeah.
Hiyo namba moja, lazima ujue hicho kitu. Na hata utafute vipi, ishi kidogo. Kwa sababu tomorrow it's not promised. Usije ukaishi kwamba nikiwa kama GSM ndo nitawasha moto. Unaweza usimfikie hata dozen. Shwa, moto ukakata.
Kweli, kweli.
Ukaja kufa afu watu wakaenjoy hicho hicho kidogo ulichokuwa nacho.
Yeah. Yeah.
Yaani watu waliokuwa kaburini laiti wangeonyeshwa vitu walivyoviacha watu wanavyovitumia.
Yeah.
Umeelewa?
Kweli.
So ishi kulingana na uwezo. Kama unaingiza 50,000, jaribu kuchukua hata 10,000 kidogo kaenjoy.
Mm.
40,000 weka. Yaani usisubirie eti ifike milioni ndio utoe 50,000 ukaenjoy. Maisha yako hivyo. Mimi ndio hiyo formula yangu, siwasemei watu wengine.
Mm, mm.
Kwa hiyo na mimi naishi, I'm very free. Siishi kwamba kama show off nataka kumuonyesha mtu na nini, umeshanielewa? Naishi tu kawaida na sichukulii kwamba yani hivi vitu vingine vidogo kama magari si naona tu ni liabilities. Kuna vitu vingine vya, na dreams kubwa sana, na dreams ambazo za kuachieve vitu vingine vingi vikubwa ambavyo unaona pia inawezekana.
Mm.
Ujue kila kitu katika maisha yetu inaanzaga kama ndoto, lakini baadaye unaona kama kumbe inawezekana.
Mm, mm, mm.
Umeshaelewa? So hivyo vitu tunavyosema kwamba kuwekeza ni kwa sababu ya kesho. Na sometime watu huwa wanaamini. Zamani nilikuwaga naambia Diamond alikuwaga yani ile mara kwanza amepata pata tu hela akanunuaga nyumba fulani ziko bondeni.
Yeah.
Sitaki kusema wapi kwa sababu tuna mashabiki hadi huko bondeni, kwa mtu asije akaona kama kuona tuchukuliaje sisi tunaoishi huku kwamba so binadamu.
Yeah. Yeah. Yeah.
I'm sorry, lakini sehemu ambayo alikuwa alienda kununua ni sehemu ambazo yani ni kwamba hata leo hii hata akisema apangishe hawezi kupata kodi laki kwa mwezi. Ushaelewa?
Yeah.
Umeelewa sijui?
Nimekuelewa.
Sasa mi mwanzo nilikuwa naona huyu mbona kama ana haraka sana, lakini nikagundua kuna yale maisha ya kibinadamu lazima uwe muoga.
Eh.
wa maisha, because hujui kesho yako itakuwa vipi.
Yeah.
So alijaribu kuinvest ile kwa haraka. Sasa leo hii nikimuuliza, bwana, ile nyumba vipi? Ah, ndugu yangu hata sijui ziko wapi. Yaani hataki hata kuzifuatilia, hataki hata kujua.
Lakini alizimia.
Anakwambia tu, Mama Dangote mwenyewe anajua ziko vipi. Yeah, of course alinunua zile nyumba kama za squatter, lakini ni sehemu ambayo ilikuwa haina thamani. Kwa hiyo sometimes kuna uoga ni mzuri, lakini usiishi kama kwamba da hapa nifanye hivi na hivi, ukajikuta umefanya wrong investment kwa sababu ya pressure, labda watu watanionaje, au labda nikija kufeli sijui naye. Mimi naamini kama unaamini kwenye kile unachokifanya, fanya katika best level, then unachokipata wekeza, na ukiwekeza basi maisha yataendelea, watu wataendelea tu kukuona. Ah, jamaa atastop lini? Umeelewa? Sasa ndo kama mimi, kama mtu anasubiria kwamba Ommy pumzi mbona inaishia pale kwenye ngazi, utasubiri sana. Yaani mimi nipo sana.
Umezungumzia masuala ya pressure ya maisha. Unajua pressure za maisha zinawafanya watu wanafanya vitu vingine bila maamuzi yao, kwa sababu kuna watu wanawapush.
Kweli.
Yaani watu wanawapush mpaka mtu anaona okay, ngoja nimalizane na hawa kwa sababu ya jambo fulani.
Yani unakuwa uishi maisha yako, wewe unaishi kwa miruzi.
Hey.
Yani kwa maana umeambiwa tu kitu fulani nini kinakunyima raha, kinafanyaje, unajikuta unatoka nje ya mchezo kwa sababu ya pressure. Alafu anayekupigia pressure kaweka tu zake bando, katuma tu message, kafanyaje, wewe inakudisturb.
Basi kama watu sasa hivi wanavyodisturb, wanataka kumuona mke wako Ommy, haujawahi kumweka wazi hadharani na nini.
Na ndio maana nikasema mimi siishi kwa pressure. Umeelewa? Na mimi nilioa Marekani. Nilivyooa na nimesha plan kufanya sherehe moja Tanzania. Lini na wapi nitasema. Na siishi kwa sababu ya pressure, kwa sababu ya kuprove point. Hiyo namba moja. Comment yoyote mtu anayotaka kuandika yeye aandike. I don't care. Sababu hayo ni maisha yangu. Na narudia tena, sina sababu ya kujificha au kusema nini, lakini nilikuwa najaribu kuangalia kwamba okay, why labda nimlete mke wangu kwenye social media, nataka kumuonyesha nini? Nataka kuprove kitu gani? Mbona kuna watu wengine wanaishi maisha yao lakini very private, kwa sababu mimi naamini unless nioe mwanamke ambaye yuko kwenye industry, utaficha vipi sasa?
Yeah, hauwezi.
Umeelewa? Labda umemwoa mwanamke ambaye ni mwigizaji nini na nini, lakini kuna mwanamke, kuna wanawake wengine hawataki haya maisha yetu ya pressure za social media.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo hiyo namba moja. Namba mbili, sifanyi kwa sababu fulani anafanya. Kila mtu ametengeneza brand yake, ni the way yeye alivyo. Umeshanielewa? Mfano, kuna watu wengi natoaga hata mifano sana. Mimi namuonaga Joh Makini na mtoto wake, sijai kumuona mke wake wala sijui sura yake ikoje, lakini najua ana mke.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini hao weusi, kuna Jinako mke wake anampost kila siku.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni watu wawili wamechagua njia mbili tofauti.
Tofauti. Yeah, you're right.
Hata wanasiasa, kuna wanasiasa ambao wake zao tunawaona wanajulikana, ukimtaja fulani, labda Mheshimiwa Bashungwa tunamjua Jennifer Bashungwa, mke wake yupo, ela Mama Alaska yupo, kwa sababu yupo anafanya vitu vyake, afanya biashara na ni kawaida, sio dhambi.
Mama Alaska, yeah.
Lakini kuna waheshimiwa wengine humo humo kwenye baraza, nikwambie bwana, labda mke wa nani, let's say at least Mwana FA kuna time anaweza akawa anampost, umeelewa?
Mwana FA, tunamjua watu wa karibu. Yeah.
Lakini cycle yangu ya wanamuziki na watu ambao nimekuwa na role nao kama musician, especially on the music side, achana na wafanyabiashara kwenye sehemu ya muziki, watu nimekuwa na role nao wengi, maisha yao na mahusiano yao yako nje.
Yeah.
Kwa ile group na ile cycle na mashabiki wanatamani kuona mbona huyu hatumuoni wake, na siku wakimuona wote watazimia. Sababu mke wangu mimi mzuri ujue sana tena.
Sio unaonyesha picture.
Mzuri, wakimuona hapa watoto ha mkubwa, mimi si Gen Z kabisa.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Kwa hiyo na mimi nasubiria hiyo siku ni, yani najua it is very very special even for me, na lazima nifanye kwa sababu familia nini na nini, I know hiyo pressure hata nyumbani iko, bibi lazima na mimi nataka kabla sijafa sijui na nini, yani nilete za, naambia msijali jamani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sifanyi kwa sababu leo hii labda Jux kaoa hivi na hivi, labda nani na mimi kama ni panic, mimi hapa nipige counter attack.
Yeah. Yeah.
Haiko hivyo.
Kweli.
Umeshanielewa?
Yeah.
Kuna mtu alijua kama ipo siku Diamond ataposti hapa ndoa tena ya kawaida, kwa sababu mtu alikuwa ana expect kwamba Diamond anatia uwanja wa Taifa au Leaders.
Si ndio?
Umeelewa?
Yeah.
Na watu wangejaa kwa sababu mkewe mwenyewe ni star.
Yeah. Wangejaa.
Umeshanielewa?
Yeah.
Lakini akatupostia hadi watu, mimi mwenyewe simu nilizopigiwa kama mimi ndo Diamond. Hivi huyu ndugu yako ni kweli au?
Yeah.
Niambia, jamani, si mmeona kapost?
Yeah.
Ni kweli. Umeshanielewa? Aliamua tu siku hiyo kaamua. Na hajafanya kwa pressure ya mtu. Kajisikia siku hiyo. Na ndoa ilikuwa tayari sijui na miezi miwili. Afu ndo akaamua tu kupost, yeah.
Kupost, yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo. Yani ni how you brand yourself. Umeona mimi kwenye interview hapa nimekuja mwenyewe.
Hamna.
Nimeendesha gari, sijaja na manager, bouncer wala nani, kama nilivyo. Lakini angekuja D hapa kwanza jengo lingetingishika. Wangetangulia watu kidogo kama wengine kama wana vile radio call. Afu ndo hapa anatokea Simba la Masimba kama linatokea cha.
Yeah.
Mpaka akifika nyinyi hapa mpo hoi.
By the way, Diamond, we would love to sit with you here tupige story nyingi kwenye Dozen Selection.
Lakini ni mshikaji wangu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi simuigi, ni maisha yake na ndo the way alivyojibrand. Na siku mimi mkiniona hivyo nyenye mtanipiga kama hey, oh, mimi imekuwaje tena?
Ah, kabisa. Hatujazoea, hatujazoea.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi kuna time, mfano kuna siku moja nilikuwa namwambia GSM alikuwa anaenda katoka mwenyewe na gari, ana vigari vya kampuni, kuna kingine kidogo tu sehemu alikuwa anaenda zake meeting, katoka tu mwenyewe anaendesha peke yake. Sasa nimekutana naye kanipigia pipi sasa gari nakijua, nikajua ni staff tu. Namuona yeye, we mzee unaenda wapi? Ah bana, na meeting yangu moja tu hapo na ai mara moja. Nikamwambia sasa namuuliza ana msaidizi wake fulani yuko wapi? Hamna, anaenda. Kama mkubwa, ujue umeshika maisha yetu ukitekwa.
Yeah.
Yaani unaendaje endaje tu mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Sasa kwa sababu ameamua kuishi maisha simple. Hem, niambie huyo mtu leo hii akisema nataka bodyguard, wale Yanga tu kwanza. Yanga ina vijana kibao wanafanya mazoezi huko mabao hawana hata kazi. Wanaweza hata kujitolea kumlinda tajiri.
Kweli, kweli.
Umeelewa? Anaweza kuwa na mabausa kajaza mwendo kasi hata 50 wote wamlinde tajiri.
Yeah, yeah.
Lakini kaamua.
Yeah.
Lakini kuna matajiri wengine tunaona duniani akitokea hapa hadi una feel kama tajiri kaingia, wapambe 900,000.
Tajiri kaingia. Yeah. Kweli.
Unaelewa?
Yeah.
Lakini kuna mtu mwingine yeye kaamua kuishi hivyo. Kuna mwingine mtu labda anaweza katokea kapata hela ameziposti. Kwani si hatupati hela? Sema labda leo hii ni posti hii kuonyesha kwamba nina hela. Lakini sio lifestyle yangu kwamba nimuonyeshe mtu nimeposti. Na sio kwamba anayeposti anakosea. Tuko katika industry ya showbiz. Umeelewa? Ndio juzi niliona hata swali aliulizwa Ali Kiba kuhusu kwamba hivi na hivi hivi na hivi. Akasema jamani, mimi brand yangu sio hivyo nilivyoitengeneza. Mimi watu wamenipenda hivi hivi nilivyo, niacheni hivi. Kama wewe unaona na kukera wewe endelea, lakini mimi brand yangu iko hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hata mimi kuna vitu vingine navifanya mtu anajua huyu sasa ndo Dimpoz, lakini kuna vingine pia siwezi kufanya kulingana na labda nakutana na nani, nafanyaje, umeelewa?
Yeah. Yeah. You're right.
Sababu hapa nakuja mfano kwenye interview, kwani unakuja kunipiga, tunakuja kuhojiana? Sasa bouncer wa nini?
Wow. True. By the way, mi unajua Ommy labda wewe unaweza ukatuambia, lakini mi sijawahi kukuona pia ukihang na watu wasioeleweka. Nikimaanisha mfano, yani uko karibu zaidi na watu ambao unaona kabisa huyu ni mfanyabiashara mkubwa, huyu labda ni politician, huyu anawezekana ni mwanamuziki ana jina kubwa. Yani hauhang na watu ambao unajua tunakutana na watu wengine mpaka watu ambao waliwazunguka unahisi kabisa watu sio level yake, inawezekana akawa ni machawa ama ni.
Yeah.
Hiyo ndio imembadilisha Ommy Dimpoz na kumfanya Ommy Dimpoz huyu ambaye tunamuona. Na kuna kipindi wanakuitaga chawa, unajua
Hiyo kwenye safari ya mafanikio Lazima ukubaliane na vitu vingi, na ukikubali vitu labda vinavyoongelewa vikudisturb na uka lose focus, utakuwa wewe ndo umeamua kuchagua hiyo njia. Kitu namba moja. Na amini nakwambia, katika kila step uliokuwepo ya mbele kuna watu wanatamani kuwepo kwenye hiyo step. Sasa wakishindwa lazima waje na stories kwamba huyu hivi huyu hivi, umeelewa? Hivyo ni vitu vya kawaida. So mimi first of all naweza kuhang na kila, mimi kwanza naongea na kila mtu, na kila mtu anaweza ana feel kwamba Ommy ni rafiki yangu. You understand? Tangia tumefahamiana na wewe Dozen, kwa maana umekuwa part ya maisha yangu kwa sababu umenisaidia ku show yangu ya kwanza nimefanya after school bash, ndo my first show, na kipindi hicho wasanii wanalilia kuperform kwenye show. Ukiacha hivyo kufanyiwa interview na Kimbo nakumbuka, kufanyiwa interview kwenye XXL kwenye that time, umeelewa?
Lakini chako cheupe.
Yani kama sasa hivi hizi nafasi anazopata Dogolema. Yani kwamba kuna watu wanapambana huko wanaimba, afu Dogolema alikotoketi anachapa hadi interview. Unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo na tunamuongelea.
Yeah.
Imagine tumekaa hapa tunamuongelea na kuna watu wanaimba hadi challenge ya hiyo nyimbo hapo wenyewe mnaona mbaya.
Yeah.
Ndio ujue Mwenyezi Mungu anapomwandikia mtu muda wake ni tu umefika, haijalishi atatoka kwa staili gani.
Muda wake ume
Leo nimemwona anachapa matangazo ya maduka.
Acha.
Siku mbili tatu anakaa na jamaa wale wanauza magari pale, kina Doto sio kina Isa.
Nani? Kinadoto.
Siku dogo mwenyewe anaweza kaja, mablaza na milioni 2 nitafutieni kigari chochote.
Yeah.
Watu wakaona jamani msanii wetu, mkashangaa, hey, Dogo Lema ana gari tena.
Yeah.
Ndio maisha Mungu alivyoandika. Kwa hiyo mimi ukinikuta niko na politicians, naweza kuongea naye kwa najua naweza kudili naye kama politicians na siwezi kumboa, na tutaongea vitu ambavyo tutaongelea Syria, tutaongelea sijui nini, yani tutaongelea vitu ambavyo hadi atajiuliza, ha, kuna waziri mmoja siku moja nilipanda naye, nilikuwa naye siwezi kumtaja, nilikuwa naye kwenye ndege tukaongea masaa mawili, ndege imetua, akaniambia leo umenibadilisha mindset yangu kabisa. Nikamwambia kwa nini mzee? Akaniambia ujue mimi najuaga wasanii ni watu ambao wanaga akili. Yaani vitu vyao wanavyoviwaza na vile vile wanavyovipost.
Yeah.
Lakini vitu unavyoviongea na unavyonionyesha na unavyoniambia vimebadilisha ile perception niliyokuwa nayo kabisa. Nikamwambia ya hiyo ndio inavyokuwa mzee. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kama kinyonge, kuna mtu mwingine najua kabisa IQ yake ni ndogo.
Yeah.
Kwa hiyo nitadili naye kulingana na IQ yake ili asijifeel kama, kwa sababu binadamu hatuko sawa.
IQ yake.
You understand? Kwa hiyo mimi unaweza ukaniona labda fulani ananikubali ni kwa sababu naweza kudili naye kulingana na level yake. Na sehemu pia nikiona kama hii level ni ya juu, na kuwa na nyamaza nasikiliza zaidi ili niendelee kujifunza. You understand? Lakini ukiniambia kwamba labda eti mimi nadiligi tu na watu fulani fulani na labda na dharau. Kwanza mimi si dharau mtu yote. Au kujuana kwangu na watu fulani sijawahi kujitofautisha. Wewe mwenyewe shahidi Dozen. Hakuna siku ambayo kwa namna yote umenitafuta au nimekutafuta tusiongee au tusiwe poa. Umeelewa? Na siwezi kujifanya kama Dozen, mimi ujue kuna watu fulani sasa hivi najuana nao, wewe sio daraja langu.
Yeah.
Hakunaga maisha ya hivyo.
Yeah, kweli.
Umeelewa?
Kweli.
Yaani mimi nachukulia tu. Na unakumbuka juzi tulikutana nikawa namkumbusha Lunya, naambia nyinyi mnamchezea chezea huyu Dozen. Huyu Dozen alikuwa akikwambia nyimbo yako mbaya unaweza usilale mwezi mzima. Kwamba Dozen nikasema nyimbo mbaya nitatoboa kweli. You understand?
Yeah.
Na nikampa hadi mfano siku nikamwambia mimi binafsi Dozen ashaye kuniambia, kashanipa comment kwenye nyimbo ya Me and You. It's a biggest song.
Yeah.
Ananiambia, nakumbuka ananiambia, Ommy, yani nilitarajia ungetoa ngoma kali nyimbo. Kwa sababu kibinadamu umesikia sikio la kwanza la pili hujaielewa, ambao sio kosa. Hata sisi kuna nyimbo, mimi mfano nyimbo ya Alikiba Seduce Me.
Yeah.
Na hapo tuko naye management moja, Rockstar. Wakati pale tunaisikiliza sasa kama timu kabla haijatoka, yani kimoyoni mwoni da, blaza hii mbona kama hii kama hii itakubali kweli?
Sio. Yeah. Yeah.
Yani sikuwahi kuiamini. Kuna nyimbo nyingine nisikie kama nikaa naiamini mpaka nashindwa kumwambia yenyewe, naongea tu pembeni huko na kina Seven. Jamani nyimbo. Hamna Ommy, mbona nyimbo? Yani nikaa kama, lakini ilivyotoka kama na upepo wa kisulisuli, kama hadi mimi mwenyewe kama mmesikia ngoma hiyo, kumbe moyoni. Umeelewa? Kwa ni vitu vya kawaida hata, lakini baadaye wewe mwenyewe nakumbuka tunatoka Fiesta, tunatoka Tabora, sisi tunaenda Singida, ndio unaniambia kwamba bana, narudisha kauli yangu nyuma, hii ngoma na Vanessa kali sana da, hivi na hivi. Yani siku hiyo kanitengenezea tena siku, nika feel kama yes, you understand?
Yeah.
So vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye maisha kwanza usikubali kukatishwa tamaa kwa sababu ya opinion za watu. Eti niache kuongea na kiongozi fulani au kuwa naye karibu kisa nitaonekana chawa. Ha, nione ndo nini sasa?
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mimi ndo najua kitu gani nanufaika. Tukizungumzia katika haya maisha ya kawaida, kila mtu chawa hapa.
Yeah, very true.
Hata tajiri unayemwona akikutana na rais anakuwa chawa.
Yeah.
Kama ndo hivyo basi.
Yeah. Yeah.
Ushaelewa?
Mm.
Hata sisi kama nchi tukienda kuomba misaada nje huko basi machawa. Kama chawa wa Marekani yule.
Yeah.
Umeelewa? Au chawa wa Canada.
Yeah. Yeah.
So wametupa msaada.
Yeah.
Kwa hiyo maisha ndo yako hivyo. Yaani kama kuna mahala unatakiwa kunyenyekea, nyenyekea.
Mm.
Mambo yako yaende. Kama kuna sehemu unatakiwa kujishusha, jishushe. Na kama kuna sehemu unatakiwa kuwa na msimamo, kuwa na msimamo. Usijivue utu wako labda kwa sababu ya kitu.
Mm. Mm.
You understand?
Mm.
Kwa hiyo mimi ndo maisha navyoyaona yako hivyo. Huwezi kujivua utu wako kwa sababu ya kitu au kwa sababu kuna kitu unaweza kunufaika nacho, lakini kama kuna mahala unatakiwa kujishusha na kurudi chini ili mambo yaende, pia ajishushe.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo haya maneno mtu atakwambia hivi kwa sababu ndo binadamu jinsi tulivyo. Opportunity uliopata wewe inawezekana mwingine haipati au anaitamani au ana struggle kuipata. Kwa hiyo at the end of the day kama haijatokea, yule mwenye ile opportunity pale anageuka kuwa adui, anageuka kuwa ukafanyaje, mimi mbona kama nahisi na vigezo.
Mm.
Unajua kama ile kuna mazingira tunakutanaga demu unamtaka, alafu demu akampenda tu mwana tu.
Mm.
Yaani mimi si msanii hapa, tunaona kama kwa hiyo demu anamjifanya anampenda ukameramani kuliko mimi.
Mm.
Unaelewa?
Yeah.
Demu kamuelewa kamera, kumbe mshikaji anavoshika kamera tu demu tu da anashika kamera. Unajua wanawake wapendaga vitu vidogo kama anashika kamera vizuri.
Eh, eh.
Yaani ile kamera alivyoishika, yeye anakuwa na imagine yani akinishika kiuno kama ile kamera. Umeelewa? Sasa wewe unajikuta bovu linakutoka kama mimi na ustaa nimepaki jiwago nina mara haoni.
Eh, haoni.
Watu formula ya maisha haiko hivyo.
Yeah, true. Haiko hivyo, haiko.
Kwa hiyo hata matajiri sijui na nini, wewe unaweza ukajihisi kama mimi na vigezo vyote vya kukaa, nimesoma sijui nini, huyu mtu akanisikiliza, alafu yeye akaona kama mbona nikikaa na dogo hapa kuna vitu vingi anaongea na, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Ndo maisha yako hivyo, ndo tuko hivyo.
Yeah.
Hiyo huwezi kukibadilisha.
Yeah. Yeah.
Mimi siwezi kuwa wewe, wewe huwezi kuwa mimi.
Mm. Mm.
Na riski kama vidole, narudiaga kusema hii kauli, kila mtu ana vyake na vimetofautiana ukubwa.
Mm. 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 Mm.
Riski yangu, riski yako. Na tulikuwa kuna sehemu nasomaga mwenye KFC kafanikiwa akiwa na miaka 66.
Imagine.
Kwa nini nikate tamaa?
Mm. We na Kiba vipi? Story kama kawa kama zamani?
Fresh kabisa. Ujue Kiba tangia zamani sio mtu ambaye tuna hang day to day. Umeelewa? Na kama unavyomjua Kiba ana madogo wake wale washikaji zake ambao pia naye yuko nao kila siku, vijana wake wale ambao kila siku utamuona, lakini haimaanishi kwamba eti labda kama hujaniona naye sehemu mwezi mmoja eti tuna tatizo tuna beef.
Mm. Mm. Mm.
Nikimpigia atashika, akinipigia nitashika. Kama kuna issue anataka kuniuliza, unataka kumuuliza, nitamwambia na nini.
Mm.
Yani we very cool, na ni mtu ambaye namuheshimu na sina sababu ya kugombana naye wala kuingia naye kwenye ugomvi.
Mm.
Umeshanielewa?
Yeah.
Katika watu ambao nao waheshimu kwenye industry, kila mtu anajua why namheshimu.
Sina haja ya kuexplain.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye wala sihitaji kuwa naye katika tatizo lolote lile.
Yeah.
Umeshanielewa? Yani heshima yake nilikuwa nampa zamani na nayompa sasa hivi ni the same.
Mm.
Kwa hiyo ni vile tu kwamba sometime labda unajua kuna maisha, kuna vitu wewe unavyopenda, sio vitu ambavyo sio hobi yake.
Mm. Yeah.
Kiba sasa unaweza ukakutana jioni anaenda zake kucheza mpira. Mimi sichezi mpira na ufuatilia tu kwenye nani, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Na huko anakutana na watu wengine, anashinda nao, anafanya nini, umeelewa?
Mm.
Sehemu labda anazopenda mimi kuhang, yes, sio sehemu anazopenda kuhang.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu tuna different hobbies, na hobbies sometimes zinafanya watu pia wawe na ukaribu wa kila siku.
Mm. You're right. You're right.
Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Na
Hobby moja tu mimi na Kiba tunaweza kushare kupenda vitu vya kipuuzi.
kama
Hivi vi comedy comedy nini, yani yeye anapenda sana.
ah, yeah. Na anapenda kuviforward hivyo.
Kwa na mimi mwenyewe nikiviona huko namfuadia.
Yeah.
Basi najua hichi nikimtumia Ali lazima acheke, na anaweza kucheka, ujio una ujinga sana, hakika fly.
Eh.
Yeah.
Na kingine ambacho nimegundua kutoka kwako ni watu ambao ulikuwa nao toka mwanzo umeendelea kuwa keep. Kama hapo umesema huwezi kuzungumza sana kuhusiana na Kiba kwa sababu kila mtu anafahamu kolabo yenu ya kwanza.
Yep.
Meneja wako
7.
achana na Seven Mubenga.
Mubenga.
Mubenga ndio umemtafutia kazi pale Yanga
Naweza no, yani unajua what happened?
au ulimpa connection?
Imetokea kwamba Mubenga kabla engineer hajawa rais alikuwa pia ni kijana wake wa mtaani.
Mm. Okay.
Yani ni ule ushikaji wa mtaani tulivyokuwa na ushikaji na engineer wa mtaani, na yeye Mubenga alikuwa ni mtu wake wa karibu sana engineer.
Yeah. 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 Yeah.
Na maana sitaki kuchukua credit ambazo si deserve.
Kweli.
Na engineer alikuwa yeye na kuna mshikaji wetu mwingine wa mtaani mchafu Chakoma. Siku hizi yuko ambaye manager wa Billnass.
Mm. Yeah.
Siku hizi yuko zake Sweden, anaishi Sweden ya.
Sweden, yeah. Yeah.
So hiyo ndo ilikuwa ni sehemu ambayo pia na engineer au kama vijana wake.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo muda mwingi pia Mubenga wakati huu na mimi najaribu kufocus na vitu vingine tena, sio mambo ya mziki, najaribu kujitafuta kwenye vitu vingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mubenga alikuwa ana hang muda mwingi pia na engineer na nini. Kwa hiyo hata engineer wakati anatengeneza vijana, kwa sababu umeingia kwenye taasisi kubwa, maana Yanga ni taasisi, sio klabu tu. So unaiongoza taasisi kubwa kama Yanga, kuna vitu vingine lazima udili na watu ambao pia unawaamini. You understand? Kwa sababu ni taasisi kubwa, lazima udili na watu ambao unampa kitengo fulani, je, unamtrust?
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo Mubenga amekuwa ni kama camp manager. Umeelewa? Vitu vyote vinahusiana na camp kule Yanga, ye ndo bosi wao. Kwa atahakikisha vitu vimeenda sawa, umeelewa, huku hivi na hivi, mchezaji huyu labda ana changamoto gani, anafanya nini.
Mm. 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 Mm.
Ana play part kubwa kiukweli kwenye team, na ni mtu ambaye sasa kwa bahati nzuri pia ni shabiki wa Yanga.
Mm. Yeah.
Yaani ile kazi hata bure angeifanya na kumjua Mubenga anapopenda Yanga.
Yeah. Yeah.
Shaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo ika happen kwamba tumeingia sasa tunapata riziki kwenye cycle moja.
Yeah.
Umeshaelewa?
Mm.
So hata siku moja nakumbuka boss amekaa, kumbe Ommy mnafahamiana na Mubenga. Nikamwambia meneja yangu Mubenga, nimesafiri naye, nimeenda naye Marekani, Europe nini.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Anashangaa kila kitu story.
Eh.
Mtu aina gani? Naambia huyo balaa kabisa.
Eh.
Kwanza very dedicated Mubenga, alafu mwaminifu.
Yeah. True. Mm.
Kama kuna mtu mimi namjua kwenye hesabu ni mwaminifu ni Mubenga.
Mm.
Yaani hana mambo ya kona kona.
Mm.
Na anaogopa sana ile kwamba hela sijui ni nani. Yeye atafanya mipango yake apate, lakini sio hela kwamba iwe ina doa.
Mm. Mm.
Sio mtu wa hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amenyooka, na ndio maana pale yupo sana na wataendelea kumuona sana pale.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni engineer ndo alomuingiza Yanga, kwa sababu ni kijana anamjua tangia mtaani.
Mm. Mm.
Yani kama ndio alishakuwa manager whatever whatever, lakini naye kwa muda mfupi aliokaa naye alimuona ni mtu aina gani, ndo akamrecruit kumuingiza kwenye team.
Mm. Mm. Kwa hiyo Ommy, pasu kwa pasu ndo basi tena.
Pose kwa pose.
Pose kwa pose. Eti kwani nimesema pasu kwa pasu?
Pose kwa pasu, ndugu yangu, nataka uniue na mablaza.
Pose kwa pose.
No, pose kwa pose Inshallah mwakani inarudi.
Oh yeah?
Yeah. Post kwa post nataka kusaini kama watu wasanii wawili ambao nimekuwa pia nawafuatilia, ni wapya, na nataka kufanya kitu kikubwa kidogo, kufanya pia investment kwenye wasanii, sababu kama unavyojua sasa hivi msanii nyimbo moja tunaweza kumbadilishia maisha.
Kweli.
Tumeona hapa Tyler, umeelewa? Ngoma moja tu, the rest is history.
Yeah. Kweli.
Ngoma moja imechukua tuzo zote.
Yeah.
Of course management, fitna za huko juu juu nini, lakini tunachojaribu kusema kwamba tunaweza na sisi tukatoa kina Tems nani nani, au tumeona Abby Chams, umeelewa? So na kina Abby Chams mtaani wako wengi bado wanatafuta nafasi, wanafanya mziki nini na nini. Kwa mimi naamini kwa nafasi yangu na kwa mahusiano yangu kwenye industry na watu wanaonizunguka naweza kumtoa msanii, umeshanielewa? Alafu push zingine zikabaki. Nahisi kwenye upande huo industry ya mziki na deni hilo kubwa. Kwa hiyo hata kama mimi sita focus sana kama mimi kama Ommy, lakini at least PKP lazima iwepo na kazi zinaendelea.
But
Huwezi amini, mimi role model wangu kwenye sasa hivi kwenye industry ni Don Jazzy.
Oh yeah?
Yeah. Sababu unaona the way anavyofanya, ametengeneza empire kubwa ya Mavins. Leo hii Rema, muona vitu anavyofanya duniani. At the end of the day, Don Jazzy yupo anakula hela yake kama kawaida na heshima yake iko pale pale.
Kabisa. Kabisa.
Umeelewa? Kwa sometimes heshima huwezi kuitafuta tu, lazima uimbe. Of course utaimba, utafanyaje? Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia, kwa hiyo kama huko nikimwangalia mtu kama Don Jazzy kwamba ana wa artist wawili very strong, Ayra Starr, Rema. Sasa hivi mtu kama Rema leo hii anapiga arenas kama sijui anafanya kitu gani. Wakati show yake ya kwanza amekuja Bongo hapa, nakumbuka alifanya kwa Amur pale no, Maison.
Maison, yeah.
Yeah. Pale imagine ndo aliperform for the first time outside Nigeria. Amur ananiambia sijui hata hela yenyewe alimpa sijui dola 1,000 sijui ngapi. So kila kitu kinawezekana. Tunaweza ndo ya kwanza out of Nigeria.
Kumbe ndio ilikuwa show yake ya kwanza.
Wewe muulize Amur atakwambia vizuri. Kila kitu kinawezekana, consistency. Sasa kama label ilikuwepo, jina lipo na resources zipo, watu tunao. Sababu ni mimi naamini nikimwambia bwana Dozen ni msanii wangu leo, inakuwa rahisi.
Yeah, tunakaa naye.
Tunakaa naye chini.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo nafikiri ndo deni ambalo niko nalo kwenye industry.
Yeah.
Sitaki kuwa selfish. Nataka kutengeneza of course EP yangu mwenyewe, lakini pia nataka kuwekeza nguvu pia kwenye wasanii sio wengi, nianze nao wawili tu.
Yeah. Yeah.
Ya, na nataka kuwa mmoja wa kike, mmoja wa kiume, then tutajua baada ya hapo.
Tutajua baada ya. Yeah. Ilikuwa ni wakati poa na Ommy Dimpoz kwenye Dozen Selection. Mi naitwa BDozen kama kawa Ommy.
Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu mama yetu siku moja aje kwenye podcast ya.
Amin. Yani afu sile umetoka kuswali Ijumaa.
Hizo ndo dua hizo za kuombeana. Kabisa.
Yeah.
You never know.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Yeah. Mountain Line Production, we out.